Yaani inatia aibu kana kwamba watu hawakuwepo wanaosimamia. Maanake hata wewe nyumba yako kwa ungekuwa unaisimamia ungesimamia vile. Yaani mle kwenye choo, kile choo kimewekwa pale, kuna sijui ulibaki udongo ule ambao umechanganywa mchanga pamoja na nini na simenti, sijui ulibaki ukaenda ukawekwa pale kwenye choo hiki, choo hii squads toilets uko pale. Maanake ukianza kuugonga sasa hivi ule una uwezekano mkubwa wa kuvunja choo. Lakini ukiziangalia zile tiles huwezi kujua ni za brown, ni nyekundu ama ni za pinki. Huwezi kujua ni rangi gani. Lakini kwa maboksi yale yaliyokuwepo pale ukitazama ni tiles nyeupe. Sasa jamani, hebu tusimamieni mradi vizuri. Hivi kweli ukiwa unajenga nyumba yako ndio inajengwa kwa staili zile, kwa sampuli zile? Sio sawa sawa. Lakini yako maamuzi kidogo tu yanatakiwa kufanyika ili miradi ichangamke kwenda, haifanyiki. Hakuna linki nzuri kati ya halmashauri na watumishi walioko chini. Kila siku utaambiwa si dokezo liko, si dokezo, si dodoso liko kwa engineer, si limeenda kwa procurement, si limeenda kwa nani. Watu wanashinda kwenda kufuatilia madokezo kule. Madokezo hayatolewi majibu, hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo linki ya halmashauri na watu walioko huku kwenye utekelezaji wa miradi haipo. Sasa kwa namna hii hatuwezi kutekeleza miradi, miradi haiwezi kwenda. Lakini kuna eneo lingine la kujua mradi. Tunasimamia miradi, tunaweza kusukumiana. Fulani ndio anaujua huu mradi, fulani ndio anaujua, fulani. Hakuna watu hawaoni ile miradi ili kuweza kutolea taarifa inavyopaswa. Lakini ujenzi sasa, kufuata vipimo na ramani, nayo ni changamoto kubwa kweli kweli. Tumesema hivi, mainjinia ni wachache kwenye maeneo yetu tulipo huku. Mradi unapokuja, vitu vya kawaida vya kujifunza tujifunzeni, ndugu zangu. Sio kila kitu lazima afanye injinia. Kusoma ramani, kujua ukuta mmoja mpaka ukuta mwingine ni urefu gani, hiyo yenyewe inamhitaji injinia. Inamhitaji injinia. Tumefika pale kwenye ile zahanati ya nini? Nini? Izaniche sijui. Yaani kwanza ukifika pale unaangalia hivi ramani ya kitu gani hii? Kwanza unashtuka ukishaona, ukitazama tu unashtuka, ni zahanati ni kitu gani? Na sijui hata mtafanya nini kwenye ile zahanati. Yaani kuna makosa makubwa sana kwenye ile zahanati. Sijui mtafanya kitu gani. Japo nimeelekeza pale kwa sababu ya kuwaona kwamba sasa, kwa sababu nguvu za wananchi zimekaa pale milioni 12 point. Ramani haijafuatwa. Urefu wa kutoka ukuta mmoja kwenda ukuta mwingine kwenye ramani panasoma ni 22.4. Sisi tuna 15. Sehemu nyingine ina urefu wa kutoka ukuta mwingine mpaka ukuta mwingine, engo moja mpaka engo nyingine ina 22.84. Lakini sisi kwenye uhalisia tuna 13. Chumba kimoja, kwa mfano kile chumba kilikuwa ni cha nini, cha upumzishaji watu. Kile cha nini sijui nini mnahitaji wataalamu wa afya, cha kupumzisha watu kwa muda mnahitaji sijui recovery sijui kitu gani mnaita wenyewe mnafahamu. Kile chumba kinatakiwa kuwa na 3.8 kwa 3.2. Sasa uhalisia wa pale kuna 2 kamili na 2.4. Wananchi wameshajenga, wameshafika kule kuliko. Halafu kuna upande kuna lenta, upande hauna lenta. Wananchi wameshaanza, wameshaenda. Na ukiuliza mna ramani? Tunayo. Ni kweli nimeambia sasa tumekaa pale karibu wana wao tunasubiri ramani iletwe, imeletwa ramani. Kuja kuangalia ramani ipo na ina vipimo sahihi, lakini kilichojengwa ni tofauti na ramani. Katika hili ni lazima tujue tuna mainjinia kwenye halmashauri yenu ya Mbozi, tuna mainjinia hao watatu. Kata ziko 29. Nini vijiji viko? Vitongoji hivi hao hata tukisema tuwagawane kidogo kidogo, mwingine achukue kidole, mwingine achukue hii, mwingine achukue kucha, tutatosha. Miradi 400 watatosha hao mainjinia watatu. Kwa muktadha huo, kwa kuwa serikali bado inaendelea kupambana kuleta mainjinia wengine, wahandisi watusaidie, vile vya msingi tunatakiwa kujifunza sisi wenye miradi. Tena nyinyi watendaji wa kata wa vijiji mnatakiwa kuwa injinia shikizi kama mimi.
Ujifunze, yani hizi habari za kuchora nini, mchoro umesemaje hapa, kimekwendaje, ni iwe rahisi sana kuwa mnafahamu, ili tutengeneze miradi vizuri. Sasa kuna wengine ni wabishi tu wamekaa pale wanawaza, kwani mimi ndio sio profession yangu hiyo. Mimi ni kazi yangu ni kufundisha, mimi kazi yangu ni kutibu, mimi kazi yangu. Sasa kaa hivyo hivyo, kiasi miradi itakuwa inadoda. Kwa sababu vingine vya kawaida tu. Kwenye schedule of material kuna nondo milimita 16. Wewe ukienda dukani unasema jamani nataka nondo milimita 16. Lakini unakuta kwenye milimita 16 kuna nondo milimita 2. Kuna tumepita kule ilikuwa ni wapi Iporoto? Tumekuta kuna 12, nauliza kimchoro unasemaje? Schedule of material inasemaje? Inasema 16. Fundi kwa nini umejenga na mimi ndio walioniletea. Kwenye hili eneo tunataka kubadilika. Na tumeelekeza halmashauri kama kuna miradi, kama ni miradi ya afya, engineer, mtu wa afya mketi kuwapa orientation watu wote kuhusu ramani, urefu, upana, sijui thickness ya ukuta, sijui material yanayotakiwa yale ya muhimu, vitu kama hivyo, ili watu wakitoka pale aende ameshikilia kabisa hapa kwamba zile nondo za zile kwenye riser kunatakiwa 16 sio 14 wala sio 12. Sijui upana wa shimo la nini la septic inatakiwa ni upana labda wa 3, basi uwe 3. Hatujengi tu kwamba tumeweza kujenga. Sasa kwenye kile kizahanati kile sijui vyumba mtavikataje, sielewi. Nimeelekeza watu wa halmashauri kwa maana ya engineer pamoja na mtu wa afya. Lakini watu wa mkoani mkiona inafaa pia muende mkashirikiane, mshauriane nini cha kufanya pale kwenye ile zahanati, kwa sababu wananchi tena wameshaweka milioni 12 na milioni 50 tayari inakwenda pale, ambao tunasubiri tu ni mfumo itaingia pale. Na tunapozungumza bwana fundi yuko anaendelea kujenga, yani ujenzi unaendelea, hakuna shida. Zahanati ile imejengwa kwa ramani mpya, pale katikati pale pako wazi. Lakini ukiangalia pale ukifika pale, yani ni kwamba ni la kuwezeka lote. Yani kuwezeka kote. Kwa sababu pako hapa na hapa, yani ukipita huko hapa na hapa. Sasa ukiwezeka pote, hawa watakuwa kwa wamekaa hapa, hewa itakuwa inaingia na kutoka kwa sababu ni hospitali. Yote yale mwende mkajadili muone nini cha kufanyika, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba tutabomoa wala hatuwezi kusema kwamba tutafanya nini. Tutakachofanya tutabomoa tu kwenye marekebisho, labda kwenye lenta pale tutabomoa kidogo tu tuingize lenta na mambo mengine. Kwa hiyo nendeni mkapite muangalie. Kwa hiyo maeneo yote ambako miradi ya nguvu za wananchi inatekelezwa, kazi yetu sisi wataalamu ni kuhakikisha miradi ile ina match na plani ambazo tuko nazo. Mtu anakuja anakuambia eti oh, hiyo walianza nguvu za wananchi. Kama walikuwa nguvu za wananchi sio fedha za umma hizo. Nguvu za wananchi ni fedha za umma. Haimaanishi nguvu za wananchi yenyewe ni fedha tu ambazo zinaweza kuchezewa, sio sawa sawa. Hatutendi haki. Kwa sababu hata sisi tunaishi kule kule. Zahanati hizi tunatumia hizo hizo. Kwa nini tusimamie vizuri inavyopaswa? Kwa hiyo kwenye miradi tuendelee kuwashirikisha wananchi. Nimeona maeneo mengi wananchi wanashirikishwa kweli, wana mwitikio. Hata pale tulipotoka mara ya mwisho mwitikio ni mkubwa.